Fungua, fungua malango yako, fungua malango yako, fungua malango ya uwepo wa Bwana. Wengine wanatumika lakini uwepo wa Bwana upo. Wengine wanatumika lakini zile nguvu za Bwana zipo. Na pepo na yeye zipo. Unashia, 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 unashia. Usishangae watu, usishangae watu, usishangae watu, usishangae watu. Kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usigombane naye. Tulia, tulia, hauna mamlaka mahali hapa, hauna mamlaka mahali hapa. Tulia hapo hapo kwenye utawala mwingine, usilete vurugu, usilete vurugu, usilete vurugu. Mshikilie hivyo hivyo, iachie hiyo miguu, achia hiyo miguu. Nilishasema na nyinyi muachie na hamtaki kuelewa. Nasema na wewe, kufa, kufa, weza na mapepo.
Ibada ya Jumapili imekwisha kumalizika. Nimekutana na muumini kutoka kanisa hili la PMCC. Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Krista Samuel, natokea Shinyanga.
I say Krista ametokea Shinyanga. Krista, ni mara yako ya kwanza kusalia kanisa hili la PMCC?
Hapana, ni mara yangu ya pili.
Umejifunza nini katika ibada hii ya leo au umeionaje?
Ni ibada ambayo ina uwepo wa Mungu ndani yake.
Na utakaporudi Shinyanga utaeleza nini kuhusu mafundisho na semina zinazoendelea mahali hapa?
Nafikiri nitawaeleza uhalisia wa jambo kwamba kuna mahali ambapo bado watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na unaingia kwenye ibada na unaona kabisa ibada ina uwepo wa Mungu ndani yake, sio za maigizo.
Basi nafurahi sana kukutana na wewe na unakaribishwa kwenye ibada hizi mahali hapa mara kwa mara. Joni, ungewaeleza nini vijana wanaokutazama kuhusu ibada hii ya leo mahali hapa?
Kutokana na ibada ya leo, yani ingependeza sana kwa vijana wenzangu ambao wako mahali hapa wangekuwepo, maana wangepokea mambo ambayo yangekuwa ni msaada sana katika maisha yao.
Mtazamaji wa MUTV, usisahau kusubscribe na kucomment chaneli yetu.